Bwana Harmonize, karibu sana Tanzania kwa mara nyingine tena.
Thank you so much. Asante sana, nashukuru Mungu kufika salama and I hope kila mtu ni mzima.
Okay. Miezi mitatu ukiwa nje ya Tanzania, of course hii ndo ziara ya kimuziki ambayo msanii ambaye umekaa kwa muda mrefu sana. Ulimiss kitu gani Tanzania by the way?
Of course nimemiss vitu vingi ila nilikuwa kwa ajili ya mashabiki and for my music and representing my culture. So all is good. Kikubwa my people, team, umeona bwana, kina mnyama, umeona bwana, kina tamu yao hapa. Umeona bwana, bwana. So my daughter as well. Miss vyakula vya nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu everything happens for a reason and finally we back. Alhamdulillah.
How was the tour?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, new experience kwangu mimi na naamini nimejifunza vitu vingi na naamini kila mtu ambaye alipata nafasi ya kuattend ameenjoy and I promise inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next year inshallah I'll be back again. Yeah.
Mengi yamejiri kwenye tour yako ya Marekani, haswa kwenye mapokezi ya watu. Mengi yamezungumzwa sana. Tupate maneno kutoka kwako mwenyewe kama Harmonize. Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wa muziki wako nchini Marekani?
Well, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana and I think napiga kelele nadhani tutaelewana. Naweza bonge ambia tu acha piga kelele. Mapokezi yalikuwa ni mazuri, ni mazuri kama ulivyoona, kila show ilikuwa na nafasi yake, kutegemea na shows. Kuna shows ambazo ziliandaliwa as Harmonize headliner, lakini pia kuna special appearance, lakini pia na kumekuwa festivals ambazo nimefanya pia, so mapokezi yalikuwa ni mazuri so far.
Maneno yamezungumzwa mengi sana kwamba Harmonize hajapata watu wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea, labda kwa sababu maneno mengi yamezungumzwa, najua pia umeona kwenye mitandao ya kijamii Harmonize. Yes, nataka kujua kutoka kwako mapokezi uliyopata ni yale ambayo uliyategemea au yamekuwa tofauti?
Nadhani tatizo ni kitu kimoja, nadhani sio tatizo, ni challenge ambayo tunapewa wasanii wa Tanzania au wana East Africa Mashariki, watu compare na West Africa, watu compare na West Africa, which sio kitu kibaya, inatupa challenge, lakini kitu ambacho naweza kusema ni kitu kimoja. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid, Wizkid ameanza kufanya collaboration na akina Drake, akina Chris Brown miaka 6 7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000. Lakini pia ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu. Wanajua kwa Wizkid anafanya show hapa lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy. Wamekuja pale kwenye ile show. Wananunua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapoje. Changamoto inakuja kwetu sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia, tunatakiwa tuwe kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na kucollaborate. Watu waone Harmonize na Eddy Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course watu ambao mimi capacity ya show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burna Boy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day one, day two kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano lisiwe kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote, I mean wadau, promoters, kwa sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano. So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa ina maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu.
Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au Wakenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that. Umeona, atatangaza link yake nini ya kununua ticket. Umeona? So tumelearn vitu, tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile. Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu, na kuna ambao wamekaa kwamba sisi tutaenda kwa mtu fulani tu. So nimejifunza hivyo vitu, lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Nitegemea utakuja na shemeji.
Ah, my baby atakuja, atakuja. Haitochukua hata wiki.
Tumeona umefanya uzinduzi wa album ukiwa uko kule moja kwa moja, umeitambulisha ukiwa nje. Kwa mara ya kwanza kufanya hii kwako, lakini pia hatujazoea hiyo kitu. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi kuzindua album ukiwa uko nje ya nchi yako, lakini pia na album ya kwanza ambayo ulizindua ukiwa ndani ya Tanzania, utofauti uko vipi?
Well, kila kitu ni tofauti na mimi na siku zote napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu naamini unapofanya kitu tofauti unapata ngazi nyingine ya kujifunza na unajua kitu gani uongeze, kitu gani upunguze and all that. Yeah, nilitaka utofauti huo kama ulivyouliza. Na maana ningezindulia hapa bana, sishazindua Afro East na ikafanyika event kubwa ambayo kila mtu aliattend na amini. So nilitaka kitu kingine tofauti tu.
Hauna mpango wote wa kufanya labda party kwa ajili ya albamu yako hapa Tanzania?
Siku zote huwa mimi sipangage schedule, ma management ndio huwa wanapanga. So nikishafika kama hivi nimefika, nitatua mabegi, nitakaa nao, nitauliza bwana tunafanyaje. Lakini nilitamani nifanye listening party na medias tu. Yani medias, yani nyie ambao mko hapa. Nadhani nikifanya listening party na medias tu itafikia Watanzania wengi au watu wote ambao wanasupport muziki wangu kokote pale walipo duniani kuliko kualika watu kadhaa kama nilivyofanya kwenye Afro East. Yeah, kwa sababu Afro East nilialika watu na media, so media wakupata access kuwa karibu na kupata kila content. Walikuwa wengine walikuwa nje, wachache ambao walipata kuingia ndani akina Rick Media na wengine. So nategemea I hope nitashirikisha management, nitaangalia wao wanasemaje, lakini I hope nifanye listening part na media tu. Yeah.
Kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na ujio wa albamu yako. Baadhi ya wasanii wengine wakubwa walikuwa na diss kwamba albamu yako sio nzuri.
Kama yupi msanii gani?
Baba Levo, I think. Kama uliona clip.
Wewe Baba Levo ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, yeah.
Okay, umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyewe wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika zile comment, kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje?